Kutwa na dawa za kulevya. Naitwa Coleta Makulu, mtazamaji nikukaribishe sana katika Tumaini Habari, na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wametakiwa kuwa wavumilivu wakati mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili ukiendelea. Mwandishi wetu Aneti Nyoni na taarifa zaidi.
Jijini Dar es Salaam. Na kinachoendelea hapa ni ukaguzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili, ambapo Waziri wa Miundombinu na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akiongoza ziara hii. Mara baada ya kujionea hali ya mradi huo, Profesa Mbarawa akatoa neno hasa kuhusu hali ya mradi na kutoa rai kwa wananchi.
Ninajua baada ya dhiki faraja. Tulikuwa na changamoto kubwa hasa wakati wa ujenzi, kwa sababu ujenzi wa barabara kwenye miji ni changamoto kubwa kuliko unapojenga barabara kwenye vijiji, kwa sababu magari ni mengi, lazima usimamie traffic, lazima usimamie waendesha pikipiki, lazima usimamie wanaotembea kwa miguu, kwa sababu mwisho wa siku unataka ukifanya kazi yako isitokee ajali hata moja. Tutaendelea kusimamia. Hii ni mara yangu ya tatu na nitakuja tena baada ya miezi miwili ili kuhakikisha kila ninapokuja ninasukuma wakandarasi ili kazi hii imalizike haraka iwezekanavyo. Ninaomba niwaombe wananchi wa Dar es Salaam, hasa wenye magari wanaopita maeneo haya, watoe ushirikiano kwa mkandarasi ili kazi hii imalizike haraka. La mwisho, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tena napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha, kutupa uwezo, kutupa fedha kuhakikisha kwamba tunawajengea Watanzania miundombinu ya kisasa, miundombinu bora ambayo itafungua miji yetu ikiwemo jiji hili la Dar es Salaam ambao ni jiji la kibiashara.
Dorothy Kilave ni mbunge wa jimbo la Temeke, jimbo ambalo mradi huu unapita, na hapa anatoa shukurani kwa niaba ya wananchi wa Temeke.
Hakika sisi kama wanatemeke tuna kila sababu ya kumshukuru sana mama, kwani miradi yote iliyokuwa imeanza mpaka sasa bado inaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba shukrani zetu za kwanza zinakwenda kwake, lakini pia nishukuru sana wizara ya mheshimiwa hapa kwamba wizara hii kwa kweli imesimamia vizuri kazi za barabara zinazoendelea hasa kwenye jimbo letu la Temeke. Nyinyi wenyewe mmetembelea, mmeona jinsi ambavyo tunakwenda kwa madaraja ya juu. Kwa hiyo ninaamini yatakapokwisha, sisi kama wanatemeke kwetu kwenda mjini itakuwa ni dakika 3 tu.
Naye meneja mradi wa BRT kutoka wakala wa barabara hapa nchini TANROADS, Injinia Barikieli Mari akatoa maelezo kuhusu daraja la Chang'ombe kuonekana limepinda.
Daraja hili ni kweli halionekani kama limenyooka moja kwa moja kama ambavyo yamezoeleka madaraja mengine. Kuna unavyoliangalia kuna mpindo hasa hapa unapofika katikati. Hili limesanifiwa hivyo kwa sababu maalum. Kama mnavyoona daraja hili liko njia mbili, limejengwa kwenye maeneo mawili tofauti, na upande wa katikati tutajenga barabara kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka. Kwa hiyo upande huu wa kushoto kama unaelekea airport ni magari yanayotoka mjini kwenda airport, na upande wa kulia ni magari yanayotoka airport kuelekea mjini. Katikati zitapita njia za BRT. Sasa mabasi yale, kutakuwa na mabasi ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja, yanakwenda moja kwa moja mjini na yanayotoka mjini kwenda moja kwa moja airport. Lakini vile vile tunahitaji mabasi ambayo yatatoka upande wa airport kuelekea upande wa Chang'ombe. Vile vile kuna basi pengine linatoka airport linaelekea upande wa Magomeni. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa katikati daraja limekuja na njia mbili. Kwa hiyo ili kuweza kupata njia za magari yanayokwenda kushoto na kulia, tumetengeneza pale njia za ziada pale chini ambazo zitasaidia sasa kwa magari yanayokwenda kushoto yatabana upande wa kushoto, yaachie yanayokwenda moja kwa moja, yanayokwenda kulia vile vile yatabana kulia, yaachie mabasi yanayokwenda moja kwa moja. Kwa hiyo huo mpindo unaoonekana umefanywa hivyo kwa ajili ya kupata nafasi pale chini na kwa ajili ya ufanisi wa mabasi yatakapokuwa yanapita pale chini.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya pili hadi kukamilika kwake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 262. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Kutoka